Unaona huku mbele, si sahii uchumi ni mbaya, si ndio? Sinawaambia mapema hata mkikasirika. Si sahii uchumi ni mbaya, hapo mbele kutakuwa kuzuri mpaka mtajiuliza tumuongezee miaka ama tumpunguzie. Nimeongea saa hii na iko kwa runinga, wewe subiri. Sasa unaongeanga na rais, nenda kwa simu yangu ni Safaricom, hautapata hata siku moja hivi amenipigia simu. Mimi nawaambia, we talk of what we know and we can see it before it happens. Niliwaambia before it happens, it happened. Ninawaambia before it happens, it will happen. And I know now you hate me. Na 2002 niliwaambia kivingine, you hated me. Na nyinyi mnaomchukia mlimpenda, si ndio? Saa hii mnamchukia, si ndio? Mniongeleshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitawaambia ukweli, si wachungaji wenu wote walisema ni mzuri, saa hii wote wanasema ni mbaya. Nani alisema ukweli kati yangu na wao? Na wakati huo nilibaki peke yangu, akiniambia nabii wa uongo, nabii wa uongo. Sababu wengi hutegemea macho ya nje ndio waongee. Hata nikamwambia rais, rais, unaona hawa watu unaenda kwa madhabahu yao wanakuimba, siku ile hautaenda kwao watakugeuka wote, na wakamgeuka wote. Wewe nenda uangalie TikTok, YouTube before. Sasa hiyo akasema sisi hatukumpigia kura, mlimpigia. Na sasa ninawaambia tena, huyu huyu ukitumia opinion poll sahihi, hata sijui kama atapata 1%. Lakini si unamuona anaenda madhabahuni mpaka mnamrudishia sadaka. Alafu huko mbele, si sahihi uchumi ni mbaya, kutakuwa kuzuri mpaka useme kwa hivyo tufanye nini? Mtatamani muharibu uchumi ndio msingizie huyu huyu. Na nimesema wakati uchumi ni mbaya, nimesema wakati ambapo hakuna hope, hakuna hope. Every prophet, his prophecy must be tested. Babangu, naomba.